Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Vichwa vya habari right now ukiingia mitandaoni utasikia Diamond kanunua basi la gharama na mahaters wa haha. Mahaters kina nani hao jamani? Kuna habari ambazo right now zinasambaa mitandaoni, ni za chini ya carpet, na mi baada ya kukaa, unajua mimi waga siongeongei tu mpaka nikae kidogo nifanye utafiti kidogo, alafu nije na habari ambayo kidogo imekamilika, japo ni ya kimbea, lakini kidogo imekamilika kwa sababu hizi taarifa ni za chini ya carpet. So nimekuja na vithibitisho kidogo ambavyo vitakufanya uamini huenda jamaa kavuta hilo ndinga. Ebane, inasemekana kwamba Diamond Platnumz anataka kujiingiza kwenye biashara nyingine, biashara ya usafiri. Hatujajua bado mabasi haya yatatoka wapi kwenda wapi, au huenda atatoka Mwanza to Dar es Salaam, au Dar es Salaam to Mbeya, au Mbeya to Uganda, au Kenya to Marekani, whatever the case. So tunasubiria tuone taarifa kamili itakuwaje, lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz amenunua basi la gharama. Mabasi hayo yanaitwa Sunlong. Ni mabasi kampuni ya Sunlong. Hii ni kampuni kutoka huko nchini China. So jamaa amevuta hilo ndinga na litaanza kupiga ruti zake ndani ya mikoa humu humu, au huenda litakuwa nchi kwa nchi, hatujui, cause kuna magari yanatoka Rwanda to Dar es Salaam, sijui Kenya tu wapi na vitu kama hivyo. Kabla sijakujuza taarifa kamili ya haya mabasi, naomba nikujuze tu ili neno la Wasafi limetokea wapi, maana kuna mwingine akisikia Wasafi anahisi sasa itakuwaje Wasafi basi tena? Labda nikujuze tu kwamba Wasafi ni kampuni, yani kuna kampuni ya Wasafi, Wasafi Company, na ndani ya kampuni ya Wasafi kuna vitu vingi mule. Utakutana na hiyo record label iko ndani ya kampuni la Wasafi, utakutana na Zoom Extra iko ndani ya kampuni la Wasafi, na biashara nyingine ambazo zinapatikana ndani ya kampuni ya Wasafi. So Wasafi inatakiwa ujue tu kwamba ni kampuni ambayo ina vitu vingi sana, and right now anataka kuongeza kitu kingine ndani ya kampuni ya Wasafi. Hatujajua kitaitwaje, huenda kitaitwa Wasafi Transport, we don't know. Tusubirie tuone kauli ya Bigi Diamond Platnumz, yeye atasemaje. Mwaka 1989 walimpa jina la Nasiba, na baada ya kujiingiza katika mziki akajiita Diamond, na akaona Diamond design fulani kama halijakamilika hivi, akaongezea Platnumz, so akajiita Diamond Platnumz. Baada ya hapo bana akaanza kujiita Msafi, so unajua mara rais wa Wasafi. So ile Wasafi akaona ina sound good, msemo wa ndugu zangu wa Nyabi, akasema kwa nini tusiongezee iwe Wasafi Classic Baby? So akaiongezea ikawa Wasafi Classic Baby. Akaona hii tukifupisha ita sound good zaidi, iwe ile Wasafi isimame W, then Classic isimame C, alafu Baby isimame B, so ikawa WCB, WCB. And up to now WCB imekuwa ni sijui niite brand kubwa sana, kwa sababu ni zaidi ya brand. Right now WCB haikamatiki, ilitokea huko, ilianzaga neno tu na siku hadi siku anazidi kuimprove. Right now anataka kuongeza biashara nyingine ndani ya kampuni ya Wasafi. Ni kitu cha kumpongeza kweli kweli, kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wanapambana namna hiyo. Wengi wao tumeona wanapata hela, wanatumia zinaisha, lakini jamaa ana invest kila kukicha. Unaambiwa ukiwa na hela, hela nyingine nyingi zaidi zinakuja. Naomba nikupe mchongo mzima alafu utajua hii habari na ukweli namna gani. Mchongo uko hivi, kuna jamaa mmoja anajiita Karim Design Project. Huyu jamaa waga anafanya designing asasa za mabasi, naona amefanya kazi nyingi sana. Moja kati ya kazi ambazo amezifanya ni basi la Happy Nation, yeye ndo amedesign muonekano wa nje pamoja na wa ndani. Aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, basi ni aina ya Higer, mabasi ya Higer nadhani unayafahamu, na hilo gari la Wasafi, I mean Wasafi Bus, hatujajua litaitwaje, Wasafi Express au Wasafi ni nini, hatujajua. Tunasubiria kauli ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. So muonekano wa ndani pamoja na wa nje wa hilo basi la Happy Nation, ujamaa Karim Design Project aliconfirm kwamba yeye ndo amehusika. Likaja gari lingine, basi lingine la Tilisho Safari, pia akahusika.
Likaja basi la Sharif Mohamed, pia yeye akahusika kufanya zile designing za ndani pamoja na nje, yeye ndo alihusika. Na hili basi la Wasafi pia ameanza kulionyesha hivyo hivyo kama ambavyo aliyaonyesha hayo mengine ambayo amehusika. So anaanzaga kuonyesha hivyo hivyo, alafu mwishoni project inakamilika. Ndio maana nikakwambia kwamba hii habari ina ukweli asilimia kama 75 hivi na umzigo upo kabisa. Kama unavyoona, huu ni muonekano wa nje, huu muonekano wa nyuma. Unaona pale kuna Wasafi chama lao, then kuna WCB kule. Ili basi ni basi aina ya Sunlong, linatengenezwa na kampuni moja kutoka huko nchini China. As you can see, then jamaa kaandika ubunifu wa mpangilio wa rangi za nje na muonekano wa ndani. Wasafi Classic akasema Sunlong Bus ina siti 49 na ni 2x2. Wow. Ina friji ndani, ina air condition ndani, kila kitu kiko ndani. Sijui dispenser, security cameras, I mean zile CCTV zimo ndani, ina kila aina ya kitu. Then huu ni muonekano wa ndani kama unavyoona, ni hatari kweli kweli, ujamaa anatisha, yeye ndo amefanya hiyo designing. Huu ni muonekano wa ndani, hizo ndo CCTV cameras, security cameras nyie mnaita hivyo. Then tuna muonekano wa ndani pia kama unavyoona, kutoka kwa Karim Designing Project. Muonekano wa ndani pia katika viti vitaonekana hivyo kama unavyoona. Then kuna muonekano wa ndani still bado tunaonyeshwa ndani kutakuwaje ndani ya hilo gari au basi aina ya Sunlong, lakini jina lake hatujajua litaitwaje, lakini lazima Wasafi iwepo. Yani piga huwa garagaza, lazima Wasafi iwepo, iwe Wasafi Express, iwe Wasafi nini, lakini Wasafi lazima iwepo. Pia tuna muonekano wa ndani, Karimu anatuonyesha muonekano wa ndani kwa mara nyingine tena kwenye hilo basi la Diamond Platnumz. Pia tunaonyeshwa muonekano wa ndani kwa mara nyingine tena, unaweza kujionea hapo basi litakuwaje. Kuna watu wanapiga maombi litoke lese Ukerewe liende wapi? Lakini tusubirie tuone bwana mkubwa yeye atasema litoke wapi liende wapi. Huenda aliko moja yako mengi, so tusubirie tuone which is which. Tuna muonekano wa nje katika sehemu ya kupandia pale kama unavyoona, kuna logo ya WCB pale, lakini naiona tena logo ya Wasafi TV. I don't know the reason behind kwa nini imekaa hapo, au hili ni la Wasafi Festival. Pia naona kuna logo pale ya Wasafi Festival. So kama litakuwa linapiga safari kutoka mkoa kwenda mkoa, basi huenda litatumika kwenye tamasha la Wasafi Festival, na sidhani kama kutakuwa na festival nyingine ambayo itakuwa na basi zuri kama hilo. Tunaona festival nyingine kama Fiesta, sidhani kama wana basi zaidi ya Ice na Costa na vitu kama hivyo, lakini hawa wanataka kuja na basi kubwa kama hili, tena jipya kabisa, halafu lenye gharama. Kama unavyoona, huo ni muonekano wa nje. E bwana, Karim Design Project, heshima kwako. Nimependa ulivyo design. Sasa tusubirie kitu kamili. Ujamaa akidesign kitu, maybe nikujuze tu kwamba akibakizi hivi hivi, akidesign kitu lazima kiwe. Tumeona mabasi yote ya huko nyuma ambayo yamehusika yameingia barabarani, so hili pia tutegemee kuingia barabarani. E bane, kama nisiongee sana kwa sababu kitu chenyewe kinajieleza hapo. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina au behind the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba, nilikuwa on air. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter. Pia natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma.
Maybe together we're gonna scare the fear.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku.
Aku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.